السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Shukrani zote kamilifu zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Allahumma amin. Na ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na darsa letu kwenye kitabu Ad-Da'u wad-Dawa. Tunafika kwenye nukta ambayo inazungumzia isti'anatu sahabati bidua. Masahaba wanaomba msaada kwa Allah kwa kupitia sababu ya dua. Masahaba wanaomba yale wanayotaka kuyaomba kwa kupitia sababu ya dua. Akasema Sheikh rahmatullahi alayna wa alayhi, walamma kana as-sahabatu radiyallahu anhum a'lama al-ummati billahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, pindi masahaba walipokuwa wao ndio wajuzi zaidi wanaomjua Allah na mtume wake kuliko wengine, na hili halipingiki. Masahaba wanamjua Allah kushinda mimi na wewe. Masahaba wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuliko mimi na wewe. Wa afqahahum fi dinihi, na hawa masahaba wanaijua hii dini ya Uislamu kushinda mimi na wewe. Sikitiko leo kuna watu ambao wanakuja wanajifanya kwamba wao wako na elimu sawasawa na masahaba. Ukimwambia sahaba fulani amesema hivi, anakwambia achana nayo huyo, achana nayo maneno yake, ni mtume. Yaani maneno ya kashfa, maneno ya ukosefu wa adabu. Na haya maneno, kauli kama hizi za ukosefu wa adabu utazikutana kwa wale wakosefu wa adabu ambao wanapinga hadithi, ndio utakutana kauli kama hizo. Kanu aqwama bihadha sabab, masahaba ni watu wa kwanza ambao wamekuwa wanatumia sana dua. Yaani hii sababu ya dua, kuichukua dua kuwa ni sababu ya mambo ambayo wanayoyahitajia, waliitumia sana masahaba. Wa shurutihi, na shuruti za dua, sharti za dua walikuwa wanazifahamu. Wa adabihi, na adabu za dua walikuwa wanazifahamu zaidi kuliko hata wengine. Min ghairihim, yani walikuwa wanavijua zaidi kuliko watu baki, kuliko watu wengine. Anasema Sheikh, wa kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yastansiru bihi ala aduwihi. Umar ibn al-Khattab ambaye ni kiongozi wa pili wa Waislamu baada ya Abubakar, ni Umar ndiye aliyefuatia. Umar radhiallahu anhu alikuwa anaomba nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala zidi ya maadui yake kupitia dua. Yaani alikuwa anamuomba Allah mnusuru kutokana na maadui zake. Wakana a'dhama jundihi, na dua ndio ilikuwa jeshi wake mkubwa. Umar alikuwa ni kiongozi wa Uislamu, na kila kiongozi anakuaga na wajeshi wake. Katika wale wajeshi wanashindanaga grade, wanashindanaga tabaka.
Kuna kiongozi ambaye anakuwa karibu ya president. Ule bila shaka pana jeshi anakuwaga karibu ya president. Jeshi mwenyewe anakuwaga karibu ya president. Sawa? Ule jeshi wa karibu ya president yuko sawa sawa na hao jeshi wanatembea msituni? Haiwezekani. Kwa hiyo na Umar ibn al-Khattab jeshi wake mkubwa alikuwa ni nani? Dua. Jeshi wake mkubwa alikuwa ni dua. Mzee uko na majeshi wewe? Hauna jeshi hata mmoja.
Mwenyezi Mungu kama labda wenyewe
Umar jeshi wake mkubwa alikuwa ni dua.
ni dua.
Kwa hiyo ndio inabidi na ufanye ndio jeshi wako. Yaani huyo ndio garde corps wako. Dua ndio garde corps wako. Kwa hiyo dua ndio ilikuwa jeshi mkubwa wa Umar ibn al-Khattab. Wakana yaqulu li ashabihi, Umar alikuwa anawaambia watu wake, lastum tunsaruna bikathratin, kama mnapataga nusra, mkienda vitani mnafaulu, mkienda kupigana nafasi fulani mnashinda, msifikiri kwamba mnafaulu kwa ajili ya wingi wenu. Wingi wenu nyie sio ndio sababu ya kushinda. Wa innama tunsaruna minas samaa, lakini mnapata nusra inayotoka mbinguni. Na nusra kutoka mbinguni inakuja vipi? Kwa dua. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tunusuru tuwashinde hawa maadui. Mnaweza mkawa mko watu 10,000 na wale maadui wakawa ni watu 100 wakakupigeni. Kweli uongo? Watu 100 wakawapiga na nyewe mko 10,000. Kumbe kushinda kwenu vita sio wingi wenu, bali ni nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Umar bin Khattab alipogundua hiki kitu kwamba dua ni sababu ya sisi kufaulu, acha tufanye hii sababu ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akaambia watu wake, hamshindi wala hamnusuriwi kwa sababu ya wingi wenu, bali mnashinda na kufaulu kwa sababu ya yale yanayotoka mbinguni. Dua ambayo tuliiomba Allah akawa ametunusuru. Wakana yaqul, na wakati mwingine Umar ibn al-Khattab alikuwa akisema, inni la ahmilu hamma al-ijabati, hakika mimi sijihusishi na majibu, sijihusishi na majibu. Bimaana asili ya mwanadamu, wewe usiombi dua, akili yako yote unaikaa unaweka tu kwenye majibu, unaomba ili ujibiwe. Hivi kila mwenye akija kukuomba lazima umpe? Sio lazima. Kwa na Allah ukimuomba sio lazima akupe, unaweza ukamuomba akakupa, unaweza ukamuomba asikupe. Sasa wewe usiweki kwenye akili yako kwamba nikiomba lazima nitajibiwa tu. La, usifanye hivyo. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anasema, inni la ahmilu hamma al-ijaba, mimi sijihusishi na kujibiwa, sijihusishi na majibu. Akili yangu yote siiweki kwenye majibu, fikra yangu yote mimi siweki kwenye majibu, walakinna hamma dua, bali akili yangu yote mimi naiweka kwenye dua. Mimi najihusisha tu na kumwomba Allah. Kunijibu kuto kunijibu iko kwenye milki yake Allah mwenyewe. Allah mwenyewe sasa ndo anafanya anavyotaka. Akiamua atakujibu, akiamua hakujibu. Kwa sababu gani? Ikiwa mwanadamu wewe fikra yako yote utaiweka kwenye majibu, ukamuomba Allah hakukujibu, matokeo yako utafanya utaacha kumuomba. Jua hukupata majibu. Wewe uliomba, malengo yako unakitaka upewe kile kitu, haukukipewa, matokeo hautoomba tena. Lakini ikiwa wewe utajihitamu na dua, fikra zako zote ukazihimiza katika kuomba, jibu zije zisije ni makadara yake Allah, ila mimi najihusisha na kuomba, hautovunjika moyo wa kuomba. Na ndio maana Umar bin Khattab akaendelea kusema, fa idha ulhimtum ad-du'a, ikiwa mtawafikishwa kwenye dua. Wewe mwanadamu ukiwafikishwa ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Wapo watu wengi Sheikh, watu wanasali wanamaliza wanatoka wanaenda, usiwaambie masala ya kuomba dua. Kuna mtu anaweza akakaa hata siku mbili siku tatu hajawahi kukaa chini, yuko anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka kuna dua zingine zishaga kuwa mazoea, sio hata dua, ishaga kuwa tu ni mazoea tu, ishakuwa ni mazoea. Unakutanana na mtu, ewana, unaendea wapi? Naenda kazini. Haya, uende salama. Uende salama. Ni dua sio dua?
Dua.
Ni dua. Lakini suala linakuja, hii dua imetoka moyoni au ni mazoea tushagazoea tu kutamka? Ni mazoea tushagazoea kutamka. Uende salama, haukuitoa ndani ya nafsi. Hii haipiti Sheikh, haipiti. Kwa hiyo Umar bin Khattab akasema fa idha ulhimtum ad-du'a, mtakapowafikishwa kwenye dua. Ukiona Allah amekuwafikisha ukakaa chini unamuomba Allah, fa innal ijabata ma'ahu, elewa ya kwamba majibu yanakuwaga sambamba na dua. Ukiona tu Allah amekuwafikisha kuomba, basi percent nyingi unaweza ukapata majibu yako, japo pia unaweza ukakosa, lakini na kupata pia ipo. Wa akhadha hadha ash-sha'iru fanadhamahu, kupitia haya maneno mshairi akawa ametunga mashairi yake kwa kusema, na mwenye haya maneno bimana huyu mshairi anaitwa Abul Alai Al-Ma'arri. Abul Alai Al-Ma'arri. Abul Alai Al-Ma'arri anasema lau lam turid naila ma arju wa atlubuhu, lau isingekuwa kutaka kufikia yale ninayoyataraji au yale ambayo ninayoyatafuta na ninayatamani, min judi kaffaika, kutokana na ukarimu wako wewe Allah, ma awadtani talaba, haukunizoelesha kuomba. Maana yake Abul Ala Al-Ma'arri anaonyesha kwamba vile mwanadamu unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapomuomba Allah, akili yako yote usiweki katika yale majibu, kwa sababu ukiweka akili yako na fikra kwenye majibu, ukikosa hautotegemea tena Allah. Bali yeye anataka kutuonesha kwamba vile mwanadamu maisha na umri mtegemee Allah. Hata utakapoomba dua, wewe mategemeo yako weka kwa Allah. Allah atanijibu, Allah atanipa, na kama hakunipa itakuwa ni makadara yake, lakini mzanie Allah khair. Hivyo ndivyo anavyokusudia. Akasema Sheikh Ibn al-Qayyim, faman ulhima ad-du'a faqad urida bihi al-ijaba, yule ambaye atakayewafikishwa katika kuomba, yule ambaye atakayewafikishwa kutenga muda wake kwa kukaa ili kuomba dua, mtu huyu atakuwa ametakiwa kheri ya kupewa majibu. Kuwafikishwa kukaa chini au kukaa chini unamuomba Allah kwa shuruti za dua, kwa adabu za dua, umejiweka mbali na vitu vya haramu, ukaona hichi kitu chote kimetekelezwa ipasavyo, ni taufiki ya Allah. Kujiweka mbali na haramu, kutenda halali, kukaa sehemu moja kwa kutaka kumwomba Allah, hii ni taufiki Allah anakuwa amekuwafikisha. Ukiona Allah amekuwafikisha kwenye hicho kitu, elewa kwamba Allah anakuwa amekutakia kheri ya kukupa majibu ya kile unachotaka kukiomba. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibieni. Mkimwomba Allah, Allah atakujibuni. Mkimwomba Allah, Allah atakujibuni. Wengine wafasiri wa Qur'ani wakasema hii aya ud'uni astajib lakum, maana yake u'buduni, niabuduni, ajib lakum du'aakum, nitakujibieni dua zenu.
Tukimwabudu Allah anavyotaka, na kumwabudu Allah ni kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo. Ukifanya hichi kitu Allah atakujibia dua zako. Sawa? Kwenye aya nyingine Allah akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi basi waambie kwamba mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninatoa ninajibia maombi ya wenye kuniomba. Pindi mja wangu anaponiomba nampatia majibu. Lakini ni kiurahisi tu hivi hivi ukiomba unapewa majibu? Hapana. Lazima uhakikishe dua yako imeeneza shuruti, dua yako imekaa mbali na viziwizi vya dua kupanda, na yote hayo tumeshazungumza huko mbele. Hakikisha dua yako umeimwagilia maji vizuri. Hakikisha dua yako umeifanya kuwa ni silaha iliyokuwa nzuri. Hakikisha dua yako umeipa mbolea nzuri ili iende iko vizuri. Hakikisha dua yako umeifuatisha na sadaka au umeitanguliza na sadaka ili upate kujibiwa vyema. Ikaja hadithi ya Abu Huraira kwenye Sunan Ibn Majah ambayo tumekwisha itanguliza huko mbele. Mtume alayhi salatu wasalama anasema, man lam yas'alillaha yaghdabu alayhi, kwamba yule asiyemuomba Allah, Allah anamkasirikia. Allah anamkasirikia. Ukimuomba kinyume na Allah, Allah anakukasirikia. Sio tunaelewana sana? Tuko wote sawa?
Naam.
Ukimuomba kinyume na Allah, Allah anafanya nini?
Nakukasirikia.
Anakukasirikia. Tunakubaliana sisi wote hapa?
Naam.
Basi tunakubaliana sisi wote? Mbona majibu hayatoki?
Naam.
Haya, nina swala sasa, kama tunakubaliana sisi wote. Sawa. Mimi naenda pale kwa mzee wangu. Namwambia mzee, naomba unipe 500. Namuomba mzee 500. Allah ananikasirikia.
Hapana.
Shehe unasemaje? Kwa nini? Na hadithi inatuambia ambaye hamuombi Allah, Allah anamkasirikia. Mimi nimeenda kumuomba mzee 500. Allah ananikasirikia. Naam? Mzee ni sababu. Sababu acha. Sababu ni mimi nimefanya harakati ya kwenda mpaka kwa mzee. Na kumuomba mzee ni sababu pia nimefanya, mzee ananipa. Kama gisi ukimuomba Allah, wewe Allah naomba riziki, ni sababu unafanya ya kuomba riziki. Wewe unasemaje? Napata dhambi. Hadithi inasema ambaye hamuombi Allah, Allah anamkasirikia. Mimi nimemuomba mzee 500. Eh? Wewe unasemaje? Na ngoja jibu lako. Mimi nataka wewe tu. Kwa nini na mimi nimemuomba sio kwa Allah? La, nisikilize. Ambaye hamuombi Allah, Allah anamkasirikia. Mimi naenda kumuomba mzee, na kwani nimemuomba Allah? Nimemuomba mzee. Allah ananikasirikia? Acha nigeuze swala. Anayechinja kwa ajili ya jini ni kitu gani? Hiyo ni hukumu gani? Shirki. Anapaswa kuchinja kwa ajili ya nani? Ya Allah. Tunakubaliana? Usinigeuke. Wewe unakuja nyumbani kwangu kunitembelea, nanunua kuku naichinja kwa ajili yako wewe mgeni wangu. Eh? Kwa nini sio shirki? Unaelewa masuala lakini? Kuna watu wanaweza wakakujia na masuala ya hivyo Sheikh, ili wakupoteze. Na mara nyingi sana washirikina wanatumiaga hoja dhaifu.
Mwe mnatuambia sisi tukichinja zile mbuzi zetu eti tunapata dhambi. Sasa haya, mgeni wangu amekuja, hii kuku naichinja kwa ajili ya mgeni wangu. Ni shirki hii. Ndio masala anakujaga nayo Sheikh. Falmu hii. Wewe kumuomba mwanadamu inajuzu, lakini kwa sharti. Kwanza umuombe mwanadamu ambaye yupo hai. Mbili, umuombe kitu ambacho kipo chini ya uwezo wake. Sawa? Ndio maana kama nimemwomba mzee 500, ipo chini ya miliki yake, ana uwezo wa kunipa 500. Haya, naenda kumwambia mzee, mzee nataka uniruzuku mtoto. Yeye kuna hiyo uwezo. Hii inakuwa shirki. Unaelewa tofauti hiyo vitu? Hii inakuwa shirki. Huyu amechinja kwa ajili ya jini, ile damu anamwaga, yani yale majini malengo yake ni damu. Lakini huyu mgeni wangu mimi ni takrima, na hii takrima nimenuia kwa ajili ya Allah, napata iko thawabu. Unaona tofauti hiyo vitu? Tunarudi kwenye hadithi yetu. Lakini leo niko na wewe, maswala mengi nitakuuliza wewe. Si sababu ya kunikimbia kwenye darasa lingine. Wa hadha yadullu ala anna ridahu fi su'alihi wa ta'atihi. Hii inaonyesha kwamba vile Allah anamridhia mwenye kumuomba. Allah anamridhia mwenye kumtii. Ukimuomba Allah, Allah anakuridhia. Sawa. Umemwomba Allah, niomba riziki. Umeshamuomba Allah riziki, sawa? Kisha ulipotoka hivi kukutanana na mzee ukamwomba 500, ile ile riziki kama kisi ulivyokuwa umesema Allah ameipitisha kule kwa mzee. Ni ile tu kuweza kisia kuchambua suala. Wa idha radiya rabbu tabaraka wa ta'ala, Allah atakaporidhia sasa, fa kullu khairin fi ridah, khairi zote zitakuwa ziko katika ridhaa zake Allah. Kumbe tumuombe Allah ili Allah aturidhie. Allah akituridhia, Sheikh, utaishi maisha mazuri. Utaishi maisha mazuri. Suala linakuja la kwako tena. Suala linakuja. Allah akikuridhia. Sawa. Allah akikuridhia, au tubadilishe suala. Uko na mke, sawa? Mke wako hajakuridhia, amekukasirikia usiku mzima amenuna, na Allah amekufurahia usiku mzima, utachagua cha wapi? Wewe hapa wewe kama wewe utachagua cha wapi? Usiku mzima mke wako hakusemeshi, lakini Allah amekuridhia, wewe unachagua cha wapi? Una uhakika kama ndicho utachagua kweli? Hana mke, ndio maana amejibu hiyo. Sheikh, unaweza ukaona nyumba chungu. Mke wako siku mzima hakusemeshi, au siku mbili Sheikh hakusemeshi. Unaweza ukaumwa pressure Sheikh. Na maana tu anatoka kwambia anaenda wapi? Nadhani hivyo mzee. Anatoka tu anaenda anarudi anaenda anarudi Sheikh. Takosa amani. Hapo ukutane tu umemkaripia maasi yenye amefanya, ndo anakukasirikia. Na ilhali Allah anakufurahia kwa kitendo chenye umefanya. Naona kosa amani juu umekasirikiwa na mke wako. Unaamua kumwacha mke wako kwenye maasi, Allah anakukasirikia, unaishi na amani. Unaona imani zetu gesi ziko. Tupime imani zetu. Tupime imani zetu. Ukiona mtu wako wa nyumbani anafanya maasi ukaikalia kimya, kukataa, kukasirikii, elewa kwamba umechagua uridhiwe na huyo mtu kisha ukasirikiwe na Allah. Sawa? Na ukiona umepata ujasiri shekhe ukawakaripia maasi, wakitaka wakukasirikie, wao wanakukasirikia, lakini jua kwamba vile Allah amekuridhia. Na hapa kuna watu wengi wanafeli. Mtoto anamwona mzazi wake anafanya maasi, anakataa kumwambia eti juu mzazi asimkasirikie. Eti hata nitafute radhi za wazazi. Unaelewa? Unatafuta radhi za wazazi, unazikosa radhi za nani? Za Allah. Mtii mzazi wako, lakini sio katika maasi.
Katika maasi mwambie mzee, hiyo ni dhambi. Au ndio unajifanya umeshajua dini sasa, umesoma hapa juzi juzi tu, tumekutangulia sisi. Hapo unakutana hata mzee mwenyewe masomo ya dini hakusoma bila akamwambia tumekutangulia. Madrasa tumesoma sisi, usioni tumekaa hapa. Wapo wazee wako hivyo. Sawa mzee, hata kama umenitangulia hapa, tuko katika masala ya kushindana elimu wala nini, huenda umesahau, lakini uslubu wa kutumikisha unahitajika. Sio ndio kumwambia baba yako, sio baba yako tu, hata mtu baki. Ukifa hivyo ni motoni. Kuna watu wako hivyo Sheikh. Ukifa mwiyo hali wewe ni motoni. Sheikh Mahaz, unaenda wapi? Moto ni wa kwako wewe. Moto ni wa kwako. Mtume alayhi salatu wasalam, kuna watu ambao waliwaombeaga dua, akasema Allah mlani fulani, Allah mlani fulani, Allah mlani fulani. Allah akamkataza, akamwambia sio miliki yako wewe. Kumuongoza mtu na kumpotoza na kumpotesha mtu havikuhusu wewe, sio kazi yako. Huyo ndo Mtume alayhi salatu wasalam. Tena hadithi iko kwa Muslim. Allah anamwambia hawewe haumuongozi unayemtaka wewe, haumuongozi unayemtaka wewe, wewe ni sababu. Kwa hiyo na dai shekhe kazi yake ni kufanya nini? Ni kufikishia. Wama alaika illa albalagh, kazi yako ni kufanya nini? Fikisha. Kuongoka kutokuongoka ni kazi ya nani? Ya Allah, ni kazi ya Allah. Hasa anakujia mtu anakwambia, ndugu yangu, ukifa mwa hiyo hali ni motoni. Hili ni kosa kwanza, kwa sababu masala ya moto na pepo viko chini ya milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, viko chini ya milki yake Allah. Au unamuona mtu amefanya jambo na ndio unamwambia wewe ni kafiri. Sheikh, sio hivyo. Kuna strategy, kuna utaratibu. Hukumu ya kumkufurisha mtu, kumwambia mtu wewe ni kafiri, au hata kumwambia mtu weye ni mtu wa bid'a. Haya ni masala ya wasomi, mashehe wakubwa, viongozi, sio kila mtu. Kwa sababu ingekuwa ni kazi ya kila mtu shekhe, ningiwinda tu hapa nikikoruzana na mzee nakuja hapa msikitini, mzee wetu ni mtu wa bid'a. Bid'a yake ni nini? Alivaa kofia yenye mtume akuvaa. Au sio hivyo? Mtume alivaa kofia. Si ndio hivyo? Alivaa kofia yenye mtume akuvaa, mzee ni mtu wa bid'a. Au pale mzee wetu amekaa pale sasa ni mtu wa bid'a. Kwa nini? Amevaa mpira, mtume akuvaa mpira. Kuna watu wako hivyo shekhe. Mimi kuna mtu mmoja, grupu moja tulikuwaga yeye mwakaandikaga eti watu wa bid'a utaonaga wanapenda kuvaa makostime, ndio mavazi yao. Ile grupu mimi nikaandika, kwani ni haramu? Wewe ukifika Burundi vaa koti au shati na suruali upande kwenye mimbari. Nikamwambia ni uamuzi tu, na gisi mmeshaga wazoelesha nyumbani kanzu, lakini nikipanda nimevaa shati na suruali sina dhambi. Eti ana kungojea Burundi tuone. Nikamwambia ni uamuzi wa mtu, kama sitaki kuvaa hivyo. Akawa mpole. Akawa mpole. Sasa akawa mpole. Tulipofika hapa Burundi, nikaingiaga kwenye msikiti wake kusali na msanii kwa anatoa darasa Sheikh. Alivaa suruali ya jeans na shati ya jeans. Nikamtizama, huyu amesemaga nini kwenye grupe na leo anafanya nini? Nikakaa chini, nikafuata darsa. Alipomaliza darsa, sasa hivi wanatoa azana, sasa hivi wanakimu sana. Akanifuata. Ewa, na inabidi usalishe, unaona mimi sikuvaa kanzu, nilikuwa nimepita pita mitikasi yangu huko, ndio nikawa nimevaa hivi, na leo siku ya darasa nikalazimika kuja tu hivi hivi. Nikamtizama, nikamwambia khair, hamna shida, nitasalisha. Ya akhi, Mtume alayhi salatu wasallam anasema inna dina yusrun, hakika dini ni nyepesi.
Walan yushadda ahadun dina illa ghalabahu, hakuna mtu ambaye atakayeweka mkazo kwenye dini isipokuwa itamshinda. Sheikh, ukiweka mikazo sana mpaka na vitu vyenye sheria imetuachia huru ukavikazia, utashindwa Sheikh, utashindwa. Sheria inatufundisha mwanamume ukipita barabarani tembea unatazama chini, mwanamke ukipita barabarani tembea unatazama chini. Ila kuna shekhe mmoja alikuwa akitembea hivi barabarani, sio kutazama tu chini shekhe, pakija hivi mwanamke, mzee anasogea kule mpaka anataka kuanguka kwenye msingi, shekhe anajibana kwenye ukuta kule. Unanisikia hapo? Huyo yo shekhe. Huyu shekhe alikuwaga na matablighi, alikuwaga na wapiga vita vibaya sana. Siku moja matablighi wanakuja kwa msikiti wake siku za nyuma, akawapa nafasi wazungumze. Wanamfuata mzee kwenda kumwambia mzee, vipi? Mbona kama vile msimamo umepotea? Ati acha mzee. Hawa jamaa wanakuwa na vitu vyao hawa. Waliwahi kunipiga kizima. Kwa hiyo mzee unapoteza msimamo juu umeshatetemeshwa kidogo. Kwa hiyo inabidi pale ambapo Allah amekataza patembelee panavyostahili, na pale penye sheria imetuachia uhuru, sio je uwakazie watu uharamishie watu mambo ambayo Allah na mtume hawajaharamisha, usituharamishie. Sawa? Kesho kesho kutwa utakuja kusikia mtu anambia kusalia matapini haram. Naam?
Salim Changara.
Utasikia nakwambia mtume asalia kwenye michanga jamani, kusalia kwenye michanga ndio sunna. Ipo vitu mtasikia vitu kama hivi. Kama vile shekhe mmoja na muhifadhi jina shekhe. Subhanallah. Tusome wallahi. Shekhe analalaga mangozi ya mbuzi eti ndio sunna. Hakikatan nakataa kumtaja jina. Analala mangozi ya mbuzi, anachukua ngozi za mbuzi ndio anatandika tandika pale, ndio penye analala, eti ndio sunna, eti mtume akulalaga ama atandika magodoro yenye tuko nayo. Si ujinga huyu shekhe. Mbona ujinga shekhe? Wallahi ni ujinga. Naam? Hakuna zuhudi ya hivyo shekhe. Hakuna zuhudi ya hivyo. Kesho kesho kutwa ulale pale chini uamke mbavu zinakuuma, uanze kutupatia tena tabu msikitini tukuchangishie hela ya kupeleka kwa mganga. Hatukuchangishii shekhe. Inabidi mwe mnatizama watu sababu shekhe. Msio mnawachangishia ovyo ovyo. Wengine wanajisababishia wenyewe peke shekhe. Mtu anashindwa kula vizuri, anakula na yuko na uwezo, yuko anakula kula majanga, anakuja kuumwa, anakosa uwezo wa kwenda kwa mganga, anakuja msikitini jamani. Maamumu wetu wa msikitini ala aljamaa yuko hali vibaya. Ile hali mbaya imesababisha yeye mwenyewe. Shekhe, vitu vingine matatizo shekhe. Vitu vingine ni matatizo shekhe. Nah. Kama anna kulla bala'in wa musibatin fi ghadabihi, kama jinsi balaa zote, matatizo yote yanatokana na hasira ya Allah. Allah akikukasirikia, wallahi hauna faida yote katika hii dunia. Allah akikukasirikia, hauna khairi hata moja katika hii dunia. Hakuna hata ukijiona unafanya kazi unaingiza pesa na mapesa, ila elewa kwamba uko katika hasara, unaangamia vibaya shekhe. Waqad dhakara al-Imam Ahmad fi kitab az-Zuhd atharan. Imam Ahmad alizungumza kwenye kitabu Zuhud athari ambayo inasema kwamba Allah anasema ana Allah, mimi ni Allah, la ilaha illa ana, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa mimi. Idha raditu baraktu, nikiridhia natoa baraka zangu, nikiridhia natoa baraka zangu. Walaysa libarakati muntaha, baraka zangu hazina mwisho. Wa idha ghadibtu la'antu, nikikasirika na mwaga laana, natoa laana, nikikasirika natoa laana. Wala'nati tablughu sabi'a min alwalad, na ukiona nimetoa laana, laana itaendelea mpaka kwa mtoto wako wa saba. Yaani Allah akikulani we baba, Hii laana inaanza kwako wewe, inakuja na kwa mtoto wako, inakuja na kwa mjukuu wako, mpaka kufika kwenye namba 7. Mimi mnasemaje? Naam.
Ni hasara.
Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mwenye atabeba dhambi ya mwenzake. Wewe baba ufanye dhambi, ulaniwe wewe, hii laana inikute na mimi mtoto wako. Mimi ndio nimefanya hiyo dhambi. Wasla, mimi ndio nimefanya hiyo dhambi mpaka Allah anilani mimi. Kosa gani nimefanya mpaka anilani? Sawa? Ndio maana haya maneno hayajathibiti, inabidi atizamwe vizuri. Haya maneno inabidi atizamwe vizuri. Lakini hakikatan Allah akikukasirikia hauwezi ukapata baraka zake. Allah akikuridhia utazipata baraka zake. Chenye inabidi kutizama vizuri iki cha kusema kwamba hiyo adhabu itaendelea mpaka kwa watoto wako, hicho ndio kitizamwe vizuri. Ama maneno ya kusema Allah akikuridhia uko na baraka zake, akikukasirikia hauna baraka zake, hauna khairi hata moja. Haya, akasema shekhe, waqad dalla al-aqlu wan-naqlu wal-fitratu wa tajarubul umami, akili, maandishi, maumbile, majaribio ya watu, ala ikhtilafi ajnasiha, sawa na utofauti wa maumbile yao, wa milaliha, na dini zao, wa nihaliha, na madhehebu yao, makundi yao, vyote hivyo vinaonesha ala anna taqarruba ila rabbil alamina, kwamba kujisogeza karibu ya Mola wa ulimwengu, wa talaba maradatihi, na kutafuta radhi zake Allah, walbirra walihsana ila khalqihi, na kutendea wema viumbe, kutendea wema waja wa Allah, min a'zami al-asbabil jalibati likulli khair, ni miongoni mwa sababu kubwa ya kuleta khairi zote. Kujisogeza kwa Allah, kuwatendea watu wema, kuishi na watu vizuri, kuishi na majirani zako vyema, maamuma mwenzako kuishi naye vizuri, imamu kuishi vizuri na maamuma wake, maamuma kuishi vizuri na imamu wake. Haya ni katika mambo ambayo yanasababisha wewe upate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Tunaendelea. Kabla ya kuendelea niko na swala kwanza. Lakini swala linahusu hao wenye kuita wanafunzi wenzangu, ndio swala linawahusu. Nimuulize nani? Sheikh, nikuulize wewe. Naam? Mwenye nani mmoja tu ajitolee tu. Mwenye anataka nimuulize ndio anijibie. Ili swala liko hapa hapa. Naam? Somo moja mjibu. Swala lidogo sana. Saidi, nikuulize wewe. Naam? Neno albirru maana yake ni wema. Neno al-ihsanu maana yake ni wema. Mtunzi wa kitabu anasema walbirra walihsana, maana yake wema na wema. Naam? Aya fasiri sasa hapa. Walbirra walihsana. Naam? Allah anasema waqada rabbuka wa bilwalidaini ihsana, wazazi wawili watendewe wema. Sawa? Kwenye aya nyingine akasema barram biwalidaihi, maana yake
Mwema kwa
mwema kwa wazazi wake. Haya maneno vipi? Naam Sheikh.
Birri huwa mara nyingi inakuja kama amri, ni katika vitu ambavyo tumeamrishwa. Ihsani ni khiana, unaweza kutenda ukiweza, usipoweza unaweza kutenda, lakini birri ni katika wema ambao tumeamrishwa.
Wa qada rabbuka alla ta'bud illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Sio amri.
Lakini imeanza birri alafu ihsani.
La, hamna bir. Wa bil walidaini ihsana. Ni amri hiyo tena. Na sio bir, ni ihsan.
Hapa sasa kuna vitu viwili vimekamatika.
Kwa hiyo unaongeza kingine. Yaani vikikamatishwa viwili panatumika ihsan.
Mimi naona kwa Kiarabu ina maana moja, labda kwa Kiswahili chetu ni kifinyu, nayo inaweza kuwa na Kiswahili.
Weka Kiswahili kipana sasa.
Labda mimi nikusaidie sasa.
Subhanallah. Neno albirru huwa kullu khairin wa fi'lin wa fi'l husn. Birri ni kila kitendo cha khair. Nieleweke? Neno birru. Birru manake wema, ihsan manake wema. Lakini birru ni kubwa kuliko ihsan. Kwa birru ni kila kitendo cha khairi ni birru. Kila kitendo cha khairi ni birru. Hata mzee wangu nikimsaidia pesa ni birru. Sawa? Wataawanu ala albirri. Saidizaneni katika mambo ya wema. Bi maana jambo lolote la kheri ni birru. Sio tunaelewa? Unaelewa sheikh?
Niko na
Jambo lolote la wema, jambo lolote la wema ni birru. Maana nasikia ni kipana. Naweza nikamsaidia yule pesa, huyu naweza nikamsaidia kumtafutia masomo, huyu naweza nikamsaidia kutafuta permit. Hii yote inaingia katika neno albirru. Inaingia katika neno alwema. Ama ihsan huwa itqanu hadha alfi'l. Ihsanu sasa ni huyu wema ufanye kama jinsi inavyotakikana. Mzee mimi nimemsaidiza pesa ni wema. Lakini ninapomsaidiza nikamsaidiza kwa hali nzuri zaidi ndio ihsani. Na ndio maana Allah, na ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akasema al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Maana yake tutqini ibadataka. Ibada yako unaifanya kama inavyotakikana. Unasali kana kwamba Allah amekaa hapa mbele yako, Allah yuko hapa mbele yako. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kama wewe haumuoni basi yeye anakuona. Unasikia maana yake tutqini ibadataka. Unaifanya ibada yako kama inavyotakikana. Ndio ihsan. Sawa sawa.
Kiswahili inakuwa maana
Kwa Kiswahili ni maana moja. Na mimi ndio maana nikasema hili suala linawahusu wanafunzi wenzangu. Sikuliweka kwa watu wote.
sasa kwa hii birri na ihsani, mfano mzee, kama umemtoa mfano kwa mzee, nataka kumsaidia kama vile 5,000. Sasa akamwambia mzee, chukua na kusaidia hapo, kwa maana sijafanya ihsani.
Haujafanya itqan.
Ndio nimeelewa.
Haujafanya itqan. Umemfanyia wema wa kumpa zile pesa lakini hukufanya itqan. Kama unao fulani kama vile zarau zarau. Sawa.
hapo sasa maneno mawili kuingiliana. Mimi nakuja kwa maana
Kuingilia nani? Ndio maana nimeshasharehesha. Birra maana yake nini na ihsan maana yake nini? Birra ni wema bil umum, kwa ujumla. Wema wa aina yoyote unaingia kwenye birra. Ama ihsani ni ule wema unaoutenda uutende ipasavyo kwa moyo umoja. Sio kuutenda na huku unafuatisha maneno, kwa moyo mmoja kwa ikhlasi ipasavyo. Haya, tunaendelea. Akasema shekhe, famastujlibati ni'amullahi ta'ala wastudfi'at niqmatullahi bimithli ta'ati wa taqarrubi ilayhi wal ihsani lil khaliq. Hakuna kitu ambacho kinachovuta neema za Allah, kinaleta neema za Allah na kinakimbiza adhabu za Allah kushinda kufanya kumtii Allah na kujikurubisha kwa Allah na kufanya wema ipasavyo kwa viumbe vya Allah. Kuwatendea watu wema inavyostahiki, bila shaka hicho kitu kinaleta riziki, kinaleta neema za Allah kwako wewe, kinakimbiza adhabu za Allah, kinakimbiza hasira za Allah. Kwa hiyo inabidi watu tuwe makini, tuishi na watu vyema. Tuishi na watu vyema. Sheikh akasema Waqad rattaba Allahu subhanahu husul alkhairati fi dunya wal akhirah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amepanga. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kheri za dunia na kheri za akhira, wa husula shururi fi dunya wal akhirah, na mabaya yanayopatikana duniani au mtu kuwa sehemu mbaya ya akhira, fi kitabihi ala al-a'mal. Allah ameandika kwenye lauhil mahfuz kwamba yanakwenda kwa sababu ya matendo. Bimaana utakachotaka wewe kukipata kikiwa kizuri kuna sababu utakayoifanya, kikiwa kibaya kuna sababu utakayoifanya. Kwa jambo ukitaka kulipata utafanya sababu ili ufike kwenye hicho kitu. Ufike kwenye hicho kitu. Sawa? Haya maneno ya shekhe anataka kuonesha wale watu ambao wanasemaga kama Allah ameshanipangia mimi kupata kitu fulani, hata kama sikufanya sababu nitakipata tu. Sawa? Mfano kama Allah ameshaniandikia mimi kula leo, Allah amekuandikia leo usiku utakula. Utakula ama hautokula?
Chakula.
Utakula, si ndio hivyo? Je, utakula bila sababu au utafanya sababu ili upate kula?
Nafanya sababu.
Utafanya sababu ili upate kula, si ndio hivyo? Suala linakuja, umekaa ndani chumbani kwako, Allah amekuandikia kama utakula, umekaa tu chumbani kwako, haujatoka. Sawa? Bwana Osama, hili swala lako, umekaa ndani tu, haujatoka, Allah amekuandikia kama utakula. Pakakuja mtu akagonga mlango, ukafungua mlango, akakupa chakula, ukachukua chakula ukala. Vipi? Hiki chakula ambacho umekula Allah amekuandikia kwamba utakula, kuna sababu umefanya ya wewe kula? Naam? Hapana. Kwa hiyo una mtu unaweza ukapata kitu bila sababu kweli? Naam? Swala limekushinda kujibu.
Sababu itakuwepo juu akigonga utaenda kama ufungui
Hakaza. Basi unaikaa mkitanda tuone kama utakula.
lazima sababu
Sababu ipo. Ulifanya sababu ya kusimama, ukaenda ukafungua mlango, ukapata chakula, ukaja ukakaa ukala. Ulifanya sababu, Sheikh. Swala naona lilikuwa limekuchanganya kidogo. Ndio maana Waswahili wanasemaga mtaka cha uvunguni lazima iname. Sasa wewe simu yako iko chini ya kitanda. Allah amekuandikia utaipata ile simu. Ichukua kiti uweke uani uikae, simu nitaipata tu. Itanijia. Watu watakuona mwehu, Sheikh. Watakuona mwehu. Ndio unamsikia mtu anakuambia, kama Allah ameshaga nikadiria mimi kupata mtoto nitampata. Kaa chumbani kwako bila kwenda kuona kufanya tendo la ndoa tuone kama utampata mtoto. Haiwezekani, Sheikh. Ndio mtu anakuambiaga wewe, Allah mimi kama ameshaniandikia na peponi nitaenda tu peponi. Nisali nisisali nitaenda peponi. Kwa hiyo mimi naacha na kusali. Acha kusali tuone. Acha kusali tuone. Kama Allah shaga niandikia motoni ni motoni tu, hata nisali nisisali nitaenda motoni. Acha kusali. Ufuko unapaenda vizuri sasa. Kwa hiyo asije mtu akakuvuruga eti Allah ameshaga panga kila kitu. Utafute ustafuti wetu tulia zako tu, hamna shida, pumzika tu, vitakuja tu. Sheikh, watakuona mwehu. Watakuona mwehu, Sheikh. Wallahi watakuona mwehu. Kila kitu kinahitaji sababu. Fanya sababu. Na kila mtu anarahisishwa kutokana na sababu aliyoifanya, ndio anarahisishwa kufikia kile chenye Allah alikuwa alimpangia. Sawa Sheikh. Wewe Allah ameshakuandikia kuja kusalia msikitini, alafu unabaki nyumbani kwako. Haukufanya sababu ya kwenda. Sheikh, utakuona maajabu. Kwa hiyo Sheikh anasema kila kitu kinakwenda na sababu.
Tartib aljaza ala shart, kuna malipo ambayo yamepangwa kutokana na sharti fulani. Mtume, kuna hadithi unakutana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man amana dakhala aljanna, ambaye atakayeamini ataenda peponi. Kusema uende peponi, umefanya sababu au kufanya sababu? Sababu ya kwanza umefanya ni sababu gani? Umeamini. Kuamini kwako wewe hata kama utaenda motoni, hautoikaa motoni milele na milele. Kwa nini? Umefanya sababu ya kuamini. Umefanya sababu ya kuamini. Haya. Walma'lulu ala al-illa walmusabbab ala sabab. Na ndio chenye kinahitajiwa kufanyiwa sababu kinapatikana kwa sababu itakapofanywa. Ukifanya sababu ndio utafikia kile kitu. Mtu anakaa sawa. Mtu anakaa au mtu anakuja anakwambia, kama hizi ni hoja ni mifano tunapenda kuitumia kwa sababu watu kama hao wenye kuvuruga akili za watu wakikujia ujue kitu utakuwa ndio na wajibu. Anakuja mtu anakwambia Allah ameshakukadiria wewe ni wa peponi. Kwa hiyo usali usisali utaenda tu peponi. Sawa. Kwa hiyo hakuna haja ya mimi kusali kwa sababu Allah ameshaga nikadiria. Na wewe unamuuliza, wewe umesoma? Jibu atakwambia kama amesoma kweli, jibu atakwambia mfano ni mtu yuko na doktora, jibu atakwambia ndiyo. Suala la pili linafuata. Hivi umekaaga kwenu tu Allah kaweka hiyo elimu kichwa chako? Kifaransa, matematike, fizike, shimi, Allah aliweka kichwa chako? Jibu atakwambia kusema awe na hiyo elimu alifanya nini? Sawa? Hakuna haja ya masomo kuwepo katika hii dunia. Kama tutegemee kila kitu makadara, masomo hayana faida mwa hii dunia. Alafu tuone kitu utakuja kusali hiyo suratul Fatiha utaisomeaga wapi kama ukufanya sababu ya kwenda kuijua. Sawa? Kwa hiyo kila kitu kinahitaji sababu. Wa hadha fi alquran yazidu ala 1000 mawdi'in. Hili ndani ya Qur'ani kuna dalili zaidi ya 1000. Aya tuko tunazungumzia sijui sharti ndani ya Qur'ani kuna dalili au yamethibiti ndani ya Qur'ani zaidi ya sehemu 1000. Sawa? Swala linakuja. Swala linahusu wanafunzi wenzangu. Atakayeweza na mwaidia zawadi. Atakayeweza na mwaidia zawadi. Mnisikilize. Wa hadha fil Qur'ani yazidu ala 1000 mawdi'. Haya ndani ya Qur'ani yapo zaidi ya sehemu 1000. Nataka mnitolee faida mwa haya maneno. Zawadi kwa atakayeweza. Kunaambia haya maneno yanatufaidisha kitu gani?
Hii jumla
Haya maneno tu yenye nimesema. Wa hadha fil Qur'ani yazidu ala 1000 mawdi'i. Naam.
faida ni nyingi sana. Faida ya
Nataka moja tu, wala hata sio nyingi, ni moja tu.
kwanza,
Haya maneno kuna faida moja tu.
faida moja tu ambayo naweza kuisema, hakika aiwa, hakika dalili ambayo ni kubwa kushinda zingine ni Qur'an.
Hakuna kubali kwanza kama faida ni moja. Aha.
Ndio maana Sheikh akasema, ametoa ya kwamba haya mambo aliyosema yote yako ndani ya Qur'an, hakusema kitu kingine, alionyesha ukubwa wa Qur'an ya kwamba dalili zote ziko ndani ya Qur'an.
Mshindi. Nani mwingine? Naam.
Leo hapa tumezungumza kuwa haya katika Qur'ani yamezungumzwa sehemu.
Faida kwa sasa.
Faida yake kuonyesha kuwa haya mambo yana umuhimu zaidi.
Umeshindwa. Nani mwingine? Naam.
Suratul Ya kilugha ama
Hatuko kwenye lugha sisi. Haya maneno anatufidisha kitu gani?
Yani kwamba haya ambayo yataja kwamba matendo, yani jaza, yani malipo ya matendo ndani ya Qur'an, na hili ambalo kalitaja la kuhusiana kwamba malipo ya jambo fulani hutokea kwa sababu ya kitu ambacho mtu alichokifanya. Hili ambayo amelitaja hili limekuja ni katika dalili zake zipo nyingi sana ndani ya Qur'an.
Umeshindwa. Nani mwingine? Naam Sheikh.
Yaani Sheikh anataka kuonyesha kwamba maneno yake sio makavu, aliambatanisha na Qur'an.
Umeshindwa. Nani mwingine? Said. Haujajibu Sheikh.
Hayo ndio nafikiria, naona
Ingiliana tunafanana.
Naam Sheikh.
yaani ametaka kutufunza kuwa bila sababu hatuwezi kufikia tunapodondoka.
Umeshindwa. Hakuna mwingine. Sikilizeni. Wa hadha fi alqur'ani yazidu ala 1000 mawdi'. Haya ndani ya Qur'ani yanazidi sehemu ya 1000. Ni dalili kubwa, dalili tosha kwamba mtunzi wa kitabu alikuwa anajihitamu na Qur'ani sana, mpaka kufikia kujua idadi ya sehemu ambapo vya vitu vimetajwa. Hakujibu hizo. Mnanielewa? Mpaka mtu kujua, mfano mtu anakuja anakuambia Allah imetajwa mara ngapi ndani ya Qur'an, ukamwambia mara kadhaa, ni dalili tosha kwamba wewe Qur'ani unaisoma kwa kuzingatia nukta kwa nukta.
Swali yake
Nani?
Ndivyo hivyo.
Na kama mtunzi wa kitabu anazingatia Qur'an. La, hakusema hivyo.
Maneno yake alikuwa anafunganisha kwanza na Qur'an.
Amesema kuwa maneno yake anafikirisha kama maneno yake anafunganisha na Qur'ani, maana kuandika makavu makavu.
Ndio neno makavu makavu amesema. Hatuko huko.
Ndio msamiati tu.
La. Sikiliza. Hadha yadullu ala anna almuallif lahu tadabbur azim amiq fi alquran au bilquran. Nadhani sio neno makavu makavu, unaelewa hapo? Lahu tadabbur amiq. Ni mtu yuko na mazingatio makubwa sana mpaka kujua kila nukta imetajwa idadi kadhaa. Sio kwa kila mtu kuweza hicho kitu.
Nakumbuka jibu langu wapi? Nakumbuka jibu langu.
Mbona mnataka kusafisha majibu yenu sasa?
Jibu langu ilikuwa nasema hivi, alituonyesha kuwa dalili ya kwanza ambayo anaianzisha kila siku ni Qur'an.
La. Kitu tofauti, yani kiko tofauti ya mimi nimesema. Yani haya maneno yanatuonyesha kwamba, sikiliza jibu, yanatuonyesha kwamba mtunzi wa kitabu yuko na mazingatio makubwa sana ya kuisoma Qur'ani mpaka anajua kila neno penye liko kwa idadi. Hivi ndivyo alivyokuwa wanazuoni wa zamani. Sio kama leo tunajisomeaga Qur'ani tu kama kasuku. Hata mtu tu akushtukizie tu ghafla tu papo anakwambia suratul Fatiha Allah imetajwa mara ngapi? Tutatafutana Sheikh. Na ndio umeshahifadhi Qur'ani nzima. Allah imetajwa mara ngapi? Tutatafutana. Kule Saudia kwenye exam kwenye Qur'ani wanakupaga aya page nzima. Mfano mwalimu anaanza alhamdulillahi rabbil alamin wala dhalin. Kuanzia hapa mpaka hapa neno Allah limetajwa mara ngapi? Yaani mfano wa exam kisha unaulizaga kule Arabuni. Suala ni mfano nimekupa. Sasa hapo shekhe unaikaga, unaanza aya unajikutana ushaenda ingine sura shekhe. Unaikosa, unaamua kubahatisha. Tunaendelea. Fataratan yurattibu al-hukm al-khabariyya al-kawniyya wal-amr ash-shar'i ala al-wasf al-munasib lahu. Kuna wakati Allah subhanahu wa ta'ala anachukua hukumu. Hii hukumu ambayo inaambatana na masala ya walimwengu ya duniani na hukumu ambayo inaambatana na masala ya kisheria. Hii hukumu anaiweka kutokana na sababu fulani. Hiki kitu kikifanyika patapatikana hukumu fulani. Kama vile mfano anasema Allah, falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasiin. Pindi walipokuwa wenye kiburi kwa yale ambayo tuliowaambia waache, hawakutaka kuyaacha, wakawa ni watu wenye kukaidika. Qulna lahum, tukawaambia Kunu qiradatan khasiin, geukeni nyani ambao ni madhalili. Sababu ya Allah kuadhibu hawa watu kuwageuza nyani, sababu nini? Na wamevuka sheria. Allah aliwakataza wakuacha. Hivi Allah ameshindwa kuwageuza nyani bila kufanya kitu? Wameikatwa afikia na wageuza manyani. Ameshindwa? Hakushindwa. Lakini aliweka sababu. Hawa nitawageuza nyani kwa sababu hii, watafanya hili kosa niwageuze hivi. Sawa. Akasema pia falamma asafuna intaqamna minhum, pindi walipotukasirikisha tukawalipiza. Sababu ya Allah kuadhibu walifanya nini? Walimkasirikisha. Walimkasirikisha. Haya. Hivi kama hujafanya zina, Allah anaweza kukuandikia dhambi ya zina? Allah anakuandikia dhambi ya zina na hujafanya zina? Sio hivyo. Utafanya kile kitu ndio anakuandikia dhambi. Pia akasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba. Mwizi mwanaume na mwizi mwanamke wakiiba wafanye nini? Wakatwe mikono yao, malipo ya yale walioyafanya. Sababu ya kukatwa mkono nini? Wizi. Sababu ya kukatwa mkono ni wizi. Hivi Allah ameshindwa kusema kila mwanaume na mwanamke mkimuona kateni mikono? Ashindwa kusema? Hajashindwa. Lakini aliweka huyu atakatwa mkono. Sababu ya kukatwa mkono akaiba. Kwa jamaa mmoja, hiki kisa tunakisikia kwa mashehe zetu kwamba kipindi cha Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikamatwa mwizi akaletwa. Yule mwizi alipoletwa Umar akataka kumkata mkono. Yule jamaa akamwambia Umar, hivi unataka kweli kunikata mkono na Allah alikuwa ameshanikadiria kama mimi nitaiba? Unasikia? Unataka unikate mkono na Allah alikuwa ashanikadiria kwamba mimi nitaiba? Umar akamjibu aje? Allah alikukadiria wewe utaiba, na huyo huyo Allah ndiye alitukadiria sisi tukukate mkono utakapoiba. Kwa hiyo tunakukata mkono, mkono unaenda. Ndio maana haijuzu mtu kufanya dhambi alafu kwa kuja kusema eti makadara Allah kwa mimi niandikia. Unakata kichwa cha mtu afu unatuambia eti makadara, na wewe tunakukata Sheikh, ndio makadara hayo. Allah ameandika sababu ya kukatwa kichwa juu umemkata mwenzako kichwa na wewe kinakwenda. Umemuua mtu, Allah aliandika na wewe unauawa. Sababu ya wewe kuuawa ni nini? Umeua. Makadara yako ya wewe kuuawa yako kutokana na sababu ambayo uliandikiwa kwamba umeua. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa sababu. Kila kitu kinaenda kwa sababu. Akasema Allah akasema innal muslimina wal muslimati, hakika waislamu wanamume na waislamu wanawake. Mpaka Allah alipofika kusema wadhakirina Allah kathiran wadhakirati, na wale wenye kumtaja Allah sana wanamume na wale wanawake wenye kumtaja Allah sana. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, Allah amewaandalia msamaha na malipo yaliyokuwa makubwa. Sababu ya kupata huyu msamaha wa Allah ni hizi zilizotajwa: kuwa Muislamu, kufanya ibada, kumtaja Allah sana. Sawa. Je, mnataka swala lingine au? Naam.
Zawadi
Mnataka? Hamna shida. Zawadi ingaliki pale pale. Allah anasema wadhakirina Allah kathira wadhakirati, wanaomtaja Allah sana. Man humu dhakirun Allah kathira, ni wanani wenye kumtaja Allah sana?
hapo sio umuhimu au tunatafuta nini?
Naam?
Umuhimu kusema watumishi
Sio jibu hilo.
lakini
Naam?
inafunza swali
Ni watu wako na sifa tatu. Haya.
sawa.
Watu gani? Zawadi sitoshi. Ni watu wako na sifa tatu.
Wenye kumtaja Allah sana ni watu wako na sifa tatu. Naam Sheikh.
Kwanza ni almuslimun, almu'minun walmuttaqun.
Naam. Almuttaqun. Hapo umefeli kwa sababu aya Allah ameanza innal muslimina na huko akataja wadhakirina. Na wadhakirina ni muslimun. Kwa hiyo umeshafeli. Haya. Naam.
Tukisema tunasema kwamba mu'minuna tunaingia katika zile sifa zote
Mu'minuna ni sifa moja. Nataka hizi sifa tatu, hao watu wenye hizi sifa tatu. Naam. La, umeshashinda. Ukianza muslimuna umeshindwa, ukianza mu'minuna umeshindwa. Hao majina mawili weka pembeni. Sikiliza. Nitoe majibu. Sikiliza. Alladhina yadhkuruna Allah. Sifa ya kwanza, sifa ya pili, sifa ya tatu. Watu hao ndio wadhakiruna Allah kathira. Rudi kwenye tafsiri al-Baghawi. Ni wale ambao wanamtaja Allah wamesimama, wanamtaja Allah au wamekaa, hata wakiwa wamelala wanamtaja Allah. Haula dhakiruna Allah kathira. Kwenye hali zote wao wanamtaja Allah. Ama ukisema mu'minuna, mu'minuna inawezekana ni mtu akamtaja Allah amekaa. Inawezekana hivyo. Au inawezekana ni mtu amemtaja Allah milala tu bila kuwa na sifa nyingine. Lakini adhakiruna Allah sifa zote tatu iko nazo. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Zawadi inatoka swala la pili leo zawadi inakwenda. Tunaendelea. Naam. Nzito masuala mepesi sana Sheikh. Kwa hiyo wadhakirina Allah kathira ni wale ambao wanamtaja Allah sana kwenye sifa kama hizo. Kwa sababu huyu mwenye kumtaja, kuna mtu mwingine anajua kumtaja Allah sana kama yule ya masufi. Masufi wanakuwa na tabia zao Sheikh. Mtanisamee na lazimika kusimama. Wale masufi wanaanzaga dhikri zao wamekaa. Sawa Sheikh? Wamekaa. Wanaika wanapiga zile dhikri zao wako wanasoma sijui moja la ila sijui wanasema Allahu Allah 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 Allah. Sawa? Wamekaa. Hapo wanakusudia nini? Kwamba wanamtaja Allah wamekaa. Kisha baadaye kuna nafasi ikifika wanasimama. Wanaendelea. Wamesimama. Wanakwambia eti ndio, na wanakwambia ndio dalili yao. Wengine utaona wanajitupa chini wanalala Sheikh. Wanaingiza eti zote ni dhikri. Huu ni ujinga uliokuwa wazi. Wala havina alaka hata kidogo na hivyo. Haya. Khair inshallah. Kwa hiyo wa hadha kathirun jiddan, na haya yapo mengi sana ndani ya Qur'an. Mifano kama hii ipo mingi sana ndani ya Qur'an kuonesha kwamba watu wakifanya hiki watapata hiki, ukifanya hiki utapata hiki, ukifanya hiki utapata hiki. Yamejaa mengi sana ndani ya Qur'ani tukufu, na wala hakuna anayepinga hayo isipokuwa mtu mwenye kuwa na mapungufu fulani katika akili yake. Tunamwomba Allah tupatie elimu yenye manufaa, tunamwomba Allah tupatie mwisho mwema. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.